Bunduki, njoo na gobole, njoo na panga, sitaweza.
Mafanikio na chama.
Anahitaji mtu apongezwe yule ambaye aliyefanya vizuri kwa haki. Haitajiki mtu ambaye aliyepongezwa ambaye hajafanya vizuri kwa ajili ya haki. Mimi siku zote katika maisha wanaamini kuna haki na kuna batili. Mimi muumini wa haki, sio muumini wa batili. Kwa kuna muda wengine waandishi mnaponichokoza ninapokuja kusema, mimi nitasema kwa sababu kusema huwa siogopi na watu wala maneno huwa siogopi. Kwamba watani zangu inawezekana wakawa mabingwa, lakini ubingwa wao si wa haki. Unajua siku zote nimeona kwenye page mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans wana fly. Wana haki ya kufly kwa sababu siku zote hata mtoto katika nyumba anakula na kushiba na kumpongeza baba yake, lakini hajui namna baba yake alivyopambana kupata ile riziki ambayo anaikula. Kwa hiyo kuna muda mwingine riziki hizi kwenye majumba tunazokula zinapatikana katika njia ya batili. Kazi ya mtoto ni kushukuru na kufurahi. Kazi ya baba kunungunika katika nafsi yake, kweli mwanangu anafurahi kile ambacho anachokula, lakini mimi nimedhulumu. Kwa hiyo mimi, ndugu mwandishi, siwezi kuwapongeza watani wangu hawa kwa sababu na hakika na hiki ambacho ninachozungumza, na ushahidi hiki ambacho ninachozungumza. Ubingwa wao una doa. Moja ya doa ndio klabu pekee mwaka huu iliyofaidika na kupata ubingwa kwa kadi mbili nyekundu kufutwa katika mechi zao. Nyinyi msichukulie poa kufutwa kwa kadi mbili nyekundu. Kwenye football ni athari kubwa kwenye mpira. Na hizi kadi zote zimekwenda kuwafaidisha watani zangu. Kwa hiyo mimi ukiniambia wapige makofi, labda nipige kwa nyuma, siwezi kupiga kwa mbele. Si umeelewa vizuri? Kwa hiyo jambo la ubingwa sihitaji sana kulizungumza na kulipongeza kwa sababu najua namna ambavyo watani zangu ubingwa walivyoupata. Sitopiga makofi.
Lakini katika ubingwa wa Yanga wewe umechangia alama 6 za kuwafanya Yanga wawe mabingwa.
Kuchangia dua hakuna maana uendelee kusapoti dhuluma iliyotendeka.
Wewe hujadhulumiwa.
Na dhuluma hii imekwenda kuthibitishwa na kamati ambayo mimi naipongeza masaa 72. Waandishi, kwa nini hamsemi? Kwa nini mnakaa kimya katika hili? Kwa nini hamuipongezi kamati imekwenda kuonyesha dhahiri batili na nini? Na haki. Ziko mechi ambazo waamuzi hawakutenda haki. Kuto kutenda haki kwa waamuzi kumepelekea wengine kufaidika. Leo example niwahi kuwasikia mimi wachezaji wa Tabora wanalalamika. Wanasema moja ya sababu wao kushuka kwa ligi, waamuzi kuto kuwatendea haki katika mechi yao na Simba. Je, swali, wana haki ya kulalamika au hawana haki? Kama hawa wana haki ya kulalamika, kwa nini nikilalamika nikisema mechi ya Prison na Yanga, mechi ya Coastal Union na Yanga, mwamuzi hakutenda haki, na kamati ya masaa 72 imekwenda imethibitisha hilo, na haki ya kuto kutenda mwamuzi imekwenda kuwafaidisha Dar es Salaam Young Africans, wamepelekea wao kwa mabingwa. Nakosa? Mbona mnyonge mwandishi? Hakuna kosa.
Lakini Kisugu, nakubali kwamba Yanga huu ni ubingwa wao wa mara 30, ama wewe ni mmoja wa watu ambao wanapinga kwamba Yanga hawajawahi kuchukua ubingwa kufikisha idadi ya namba?
Kwa ligi hii ya Muungano iliyoanzishwa 1965 hakuna rekodi yote inaonyesha Dar es Salaam Young Africans kachukua ubingwa mara 30. Kwa rekodi hii ya 65. Unajua, ngoja niwaambie waandishi, ligi yetu imeanza kuchezwa 1965. 61 Tanganyika inapata uhuru. 64 mapinduzi yanafanyika Zanzibar. Muungano unakwenda kutengenezwa 65, ligi yetu inaanza 65. Wakati huo sheria za michezo, baraza la michezo BMT limeanza kutunga sheria 64, 67 ndio imeanza kutumika kwa ligi hii. Nielewe vizuri, ya Muungano iliyoanza 65. Hakuna rekodi ambayo inaonyesha kuna mwamba yote ndani ya nchi amechukua ubingwa mara 30. Kwa hizo rekodi zenu mlizozitafuta huko,
Kwa wanakosea kujiita mabingwa wa kihistoria.
kujiita unaweza kujiita, mimi naitwa Ali Omari Mikoi, mimi naitwa Kisugu, mimi naitwa Chawa Pro Max, majina tu. Kwa hiyo kwani jezi yako ukiamua kuiandika kwamba mimi nimechukua ubingwa mara 100 Tanzania, kuna mtu atakayepeleka mahakamani? Kuna mtu atakushtaki? Waswahili wanasema msondo ngoma akilini, unachokiamini kiamini, lakini hakuna rekodi inaonyesha kuna mtu kachukua ubingwa mara 30 nchi. Ligi ilianzishwa 65. Kama kuna ligi imeanzishwa 30 kwa 40, mimi sijui. Mimi nazungumzia hii 65. Haipo.
Baadhi ya watu wanasema kwa mwenendo wa Young Africans, lakini pia kwa mwenendo wa klabu yenu ya Simba, kuna uwezekano mkubwa Yanga katawala zaidi ya hiki ambacho amekifanya kwenye misimu hii mitatu.
Ni mitazamo ambayo mimi siwezi kukataa, naipongeza katika mitazamo yao, sababu kila mwanadamu ana mtazamo wake. Lakini nenda kwenye historia ya football ya kweli kwenye nchi hii. Unajua sitaki sana kubazungumzia hapa maisha ya Simba na Yanga, ni maisha ya Kulwa na Doto. Niliwahi kusema na leo naizungumza. Ukiangalia miaka hii 15 iliyopita nyuma, Dar es Salaam Young Africans alichukua ubingwa mara 4 mfululizo. Miaka 4 akachukua Dar es Salaam Young Africans. Mwaka mmoja akachukua Azam. Simba tumesurvive ndani ya miaka mingapi? 5. Kwa hiyo mitano ile ukichukua mmoja wa Azam ukitoa kwenye 5 ukitoa moja inabaki ngapi? Maana yake Yanga amechukua ubingwa mara 4 mfululizo. Mwandishi nisaidie, baada ya miaka 4 ya Yanga ubingwa mfululizo, nani anachukua ubingwa tena? Mara ngapi? Unajifunza nini?
Kwa Yanga atachukua mara nne.
Unajifunza nini kabla ya kukimbilia kwenye Yanga? Mbona unakimbilia kwenye Yanga? Unajifunza nini? Hapa nyosha. Nyosha. Umejifunza nini? Msichokoze, kuna vitu vingine ambavyo hatupaswi kusema kwenye media tukavisema. Simba na Yanga ni tunu la taifa hili. Na nichukue nafasi hii nipongeze sana serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuilinda hii tunu ambayo wazee wetu wameitengeneza. Kesho kutwa tarehe 23 bajeti ya Wizara ya Michezo inakwenda kupitishwa katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nichukue nafasi hii nipongeze sana wizara chini ya kakaangu Damas nini Ndumbaro. Kazi yao wanaifanya nzuri na inshallah kwa Mwenyezi Mungu bajeti yao itakwenda kupita hivi. Sisi ndio waandaaji wa mashindano ya 2027 ya AFCON kwenye nchi hii. Kuna muda mwingine tutengeneze mpira uliokuwa na sahihi ili kiwe kioo kwenye bara zima la Afrika. Tunapokwenda kutengeneza mazingira kupata mabingwa wa shida shida hawa, tutakwenda kuharibu CV yetu ambayo tunahitaji kwenda kuitengeneza mwaka 2027. Kikubwa sisi kama watazamaji, kama wapenzi, kama Watanzania tunahitaji kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu. Ametoa pesa nyingi juzi, zaidi ya bilioni 286. Samia Stadium inajengwa Arusha kule. Ametoa zaidi ya bilioni 300 na something. Ukarabati mkubwa unafanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kazi yake ni nini? Maana yake ni nini? Maana yake anataka kuhakikisha soka la Tanzania linakwenda. Kwa hiyo sisi kama wadau kuna muda lazima tuseme ukweli na nia na mazumuni kujenga soka letu na kumuunga mkono mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anaifanya. TFF naamini unajua wanafanya kazi kubwa, wanafanya kazi nzuri. Bodi ya ligi Kasongo, big up sana, kazi kubwa, kazi nzuri. Kamati ya masaa 72 katika muda ambao wote toka mteuliwe mwaka huu mmekwenda kuitenda haki, na wapongeza na naombea sana Mungu aendelee kuwapa afya njema. Niwaombe sana kamati ya maamuzi wanatakiwa wajitathmini juu ya uamuzi wao.
Sawa, unaamini injinia amefanikiwa kwa kiasi gani tokea ameingia Young Africans?
No comment. No comment.
Yeye ndio rais aliyefanikiwa zaidi kuliko marais wengine kwa unavyofahamu historia ya Young Africans.
No comment. Ila nakumbuka moja kwenye kumbukumbu aliwahi kusema mkikosa ubingwa niulize mimi. Hilo ndio nakumbuka, lakini mengine no comment.
Lakini msimu uliofuata si ndio kafanya balaa hili.
Nasema hivi, ninachojua mimi aliwahi kusema mkikosa ubingwa njoeni mniulize, hakuna mwamba yote alikwenda kumuuliza. Hayo mengine no comment.
Msimu uliofuata si ndio watu wamenufaika.
Nasema no comment.
Kuna chochote cha kujifunza kwa Yanga kama nyewe Simba?
Hakuna klabu ya 7 kwa ubora katika bara la Afrika iende kujifunza katika klabu ya 12 kwa ubora kwenye Afrika, hakuna. Cha kujifunza nini? Unajua, ngoja niwaambie waandishi, tusidanganyane. Mimi nimekupa takwimu ndogo hapa, umeshindwa kuweka sawa. Nimesema miaka 4 iliyopita Dar es Salaam Young Africans alikuwa bingwa mara 4 mfululizo. Aliyefuatia ni nani? Ukasema Simba. Nikakuuliza umejifunza nini? 72 mwaka wa kwanza Yanga anachukua ubingwa. 73 Yanga anachukua ubingwa mara ngapi? 74 Yanga anachukua ubingwa mara ngapi? 75 Yanga anachukua ubingwa mara ngapi? 76 Yanga anachukua ubingwa mara ngapi? Sasa kaangalia kuanzia 77 mpaka 82 nani alikuwa bingwa kwenye nchi? Msinichokoze.